Viko sawa, ni wakati wa kumshukuru na kumtukuza Elohim. Baba atukuzwe sana. Amen. Ninapoangalia ninaona tuko na vijana, tuko na watoto wa mama pamoja na wazee. Ninaona kweli kanisa hili limebarikiwa zaidi. Baba atukuzwe sana. Maana kanisa ikiwa na wazee na ikose vijana ama watoto, hiyo ni kanisa ambayo inakufa. Baba atukuzwe sana. Kuna mambo mengi ambayo ningeweza kusema, lakini nimepewa dakika 5. Dakika 5 inatosha wimbo, dakika 5 inatosha mambo mengi, na pia dakika 5 inatosha neno. Nisome katika Luka 12 mstari wa 47 na 48. Hiyo ndio andiko ningependa kuweza kusoma ili tupate kuweza kuona mapenzi ya Baba ni yapi katika maisha yetu. Msomaji kwa haraka sana. Luka 12:47 na 48.
47.
Aha.
Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana.
Aha. Mhm. Aha. Ati mtumwa yule wakati Masihi anapokuja, tangu asubuhi tumeambiwa kuhusu unabii kuhusu Masihi, Masihi jinsi atakavyokuja, jinsi manabii walivyosema na mambo mengine yote. Lakini hapa katika Luka hiyo 12:47 anasema kuna mtumwa ambaye alijua mapenzi ya baba yake na akafanya nini? Akakataa kutenda mapenzi hayo ya baba yake. Wakati Yeshua anapokuja, huyo mtumwa atapigwa sana. Si tumesoma kuhusu mijeledi yenye Yeshua alipigwa? Sasa kuna ile mijeledi kali yenye yule mtumwa aliyejua mapenzi ya Yeshua na akakosa kutenda atapigwa. Mimi huamini itakuwa kali kuliko hiyo yenye Yeshua alipigwa. Mzee alituambia, Baba Shiko alituambia hiyo mjeledi iko na viboko 7, si ndio? Ukipigwa moja inatoka 7. Yenye yule mtumwa aliyejua mapenzi ya baba yake na akakosa kutenda, yeye yenye atapigwa ni kali kuliko hiyo ya 7. Baba atukuzwe sana. Ni mtumwa yupi yako tayari kupigwa hizo viboko? Hakuna yeyote. Sisi wote ni watumwa. Baba atukuzwe sana. Na sisi wote tunajua mapenzi ya baba wetu. Ama kuna yule mwenye hajui? Wote tunajua mapenzi ya baba yetu. Awe mdogo amefunzwa kwa Sabbath school mapenzi ya baba yetu. Awe ni kijana amefunzwa, awe ni mama, awe ni mzee amefunzwa mapenzi ya nani? Ya baba wetu. Je, unatenda hayo mapenzi ya baba wetu ama wewe unangojea viboko? Tukiwa shule tulikuwanga tunapewa kitu inaitwa homework, si ndio? Homework ni kitu unaenda unafanyia nyumbani. Utakapofika asubuhi, mwalimu alikuwanga anakuja darasani anauliza, nani hakufanya homework? Kama hukufanya unaenda tu mbele, maana unajua viboko vinafanya nini? Vinakungoja. Sasa Yeshua aliacha hapa duniani akiwa ametupea homework. Kila mmoja wetu ako na homework. Na tumesomewa katika lesoni Yeshua anarudi. Akirudi anakuja kukagua homework kama ulifanya ama hukufanya nini. 48 akasemaje?
Na yule asiyejua naye amefanya yastahiliyo mapigo, atapigwa kidogo.
Aha. Aha. Aha.
Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amani vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi.
Wakati nilipofika na nikapata ya kwamba ni vijana wa hapa pamoja na wazee wa hapa wanaleta zawadi ya vyombo ambavyo walikuwa wamenunua, niliona watu wakiwa na furaha sana. Lakini ndani yangu kuna wakati nikawa na huzuni. Kwa sababu gani? Huo mstari wa 48 inasema kwake aliyepewa vingi, kwake kutahitajika nini? Vingi. Heri ungebaki ukipiga ngoma, maana hiyo ndio ulipewa ikiwa ngoma. Baba atukuzwe sana. Kuliko uongezewe keyboard, maana hiyo ni kitu kingine umefanya nini? Umeongezewa katika nyumba ya Baba. Vile umeongezewa, Yeshua anataka hiyo keyboard ifanye kazi yake zaidi kuliko vile ngoma ilikuwa inafanya nini? Sasa ikiwa ulipewa keyboard na we bado kuimba kwako ni kwa ngoma, bado we kucheza kwako ni kwa ngoma, bidii yako bado ni ile ya ngoma, wewe utafanya nini? Utapigwa sana. Maana anasema kwake yule kuliopewa vingi kutahitajika nini? Vingi. Ukienda kwa nyumba ya nyasi, si unapatanga kila kitu ni inakaa tu hivyo. Ukienda hata upate kiti, sisemi ninadunisha kitu, lakini ukipata kiti, hauwezi pata kiti cha 100,000 kwa nyumba ya nyasi, ni vigumu sana, si ndio? Utapata kiti kinalingana na hapo. Kila kitu kinalingana na hapo. Vivyo hivyo pia Yeshua wakati anapokuongezea kitu anahitaji zaidi kutoka kwako. Baba atukuzwe sana. Ikiwa hii keyboard haitaleta mazao ambayo Yeshua anahitaji, Ni heri hawa vijana hawangenunua. Maana itakuwa rahisi sana Sodoma na Gomora kuokoka kuliko sisi ambao tulipewa na tukakosa kukitumia. Baba atukuzwe sana. Nisomee Zaburi 33 mstari wa 3. Ningesoma maandiko mengi lakini kwa sababu ya muda hatuwezi tukasoma sana. Nisomee hapo nimalizie haraka haraka. Ukisoma katika Mathayo 20 uanzie mstari wa kwanza uende mpaka mstari wa 8. Huwa tunapewa hapo kisa cha watu kadha wa kadha. Yeshua anasema ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa na shamba kubwa. Akatoka akaenda akapata watu akawauliza masaa ya saa 3, mnafanya nini kwa njia? Hatuna mtu ametuajiri kazi. Endeni kwa shamba ya mizabibu mfanye nini? Saa 6 tena huyo jamaa akatoka. Huyo jamaa alikuwa anazunguka akapata wengine tena njiani, mnafanya nini? Hatuna mtu ametupea kazi. Endeni kwa shamba la mzabibu mvunje. Saa 9 akatoka tena akaenda akafanya nini? Saa 11 ndio walikuwa wa mwisho. Akawapata pia nao wamekaa kwa njia, wamepiga story mchana mzima mpaka siku inaisha. Akawaambia endeni kwa shamba la mizabibu mfanye nini? Wakati ilipofika kwa malipo, kila mmoja alilipwa kulingana na kazi ambayo alikuwa amefanya nini? Ameifanya. Sasa nyinyi hatujui keyboard imekuja masaa gani. Labda imekuja saa 3, labda imekuja saa 6, labda ni saa 11. Baba atukuzwe sana. Ukikosa kufanya ukae useme ya kwamba si imekuja saa 11, malipo yako yanakuja. Anasemaje hapo mstari wa 3?
Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe.
Aha. Hiyo ndio jambo nilikuwa nataka, pigeni kwa ustadi. Kwa hivyo katikati yetu kutahitajika wazee, kutahitajika wasichana, kutahitajika vijana watakaopenda kujifunza hiki chombo. Kuna mahali kwingi, makanisa mengi huwa ninatembea, unapata wako na keyboard ndio labda waliletewa kama vile sisi tumeletewa, ama walichanga kama vile wengine walichanga wakanunua. Lakini ukikaa hivi ukisikia vile wanapiga mpaka unashangaa. Si wangeacha tu hata tuimbe kwa mdomo. Inaenda hivi, inaenda hivi. Hata mwenye anaongoza wimbo akitaka kuongoza, yeye ako huku, keyboard iko huku. Sijui kama mmetembea makanisa kama hayo. Neno linasema pigeni kwa nini? Kwa ustadi. Elohim wetu ni mtu ambaye anatakanga vitu zinaenda vizuri, zinaenda kwa sauti nzuri, zinaenda sijasema kunaimbwa vibaya. Tuko na mchezaji keyboard hatari sana pale wa Nakuru. Kwa hivyo atakapoenda kwetu tuko na watu watakaopiga kwa ustadi. Baba atukuzwe sana. Katikati yetu kuna watu ambao wangependa waweze kujifunza ili wamtolee Bwana ibada hiyo. Huwa ninaambia watu wakati tuko kwa ibada, sio wakati wa wanafunzi kuenda pale. Ni wakati wa wale watu wamejua. Baba atukuzwe sana. Lakini saa zingine unapatanga kwa vile hatuna mtu, ndugu usijaribu tu. Nenda hapo ntu tu tu tu. Sasa tusome twa ne. Sasa tunakaa tunaangaliana nini inaendelea, tena ananyamazisha. Baba atukuzwe sana. Ibada kama hiyo haitafurahisha Elohim. Baba atukuzwe. Kwa hivyo ni sisi wenyewe wenyeji wa hapa tujitolee, tuone kwamba tutajifunza kitu hiki, chombo hiki kwa ustadi kwa njia gani, ili ipate kuweza kumpendeza nani? Asubuhi tumesomewa, dakika zangu zikisha niambie. Tumesomewa Wafalme wa Pili 20 mstari wa 3. Hebu nirudie hapo. Tulisomewa hiyo kisa yote, lakini mstari wa 3, Hezekia huwa anakumbusha baba. Anamwambia Elohim, kumbuka nilifanya hii, nikafanya hii, nikafanya hii. Maana baba alikuwa ameweka vitu kadhaa kwa Hezekia. Hezekia alianza kutawala akiwa miaka 23, mtoto mdogo sana. Na wakati alipofika miaka 42, Elohim akamwambia, nataka maisha yako. Kajaribu kufikiria, ndio naanza kufurahia, maana wazungu husema life starts at 40. Ndio naanza kufurahia maisha tena, Elohim unataka uhai wangu. Akaenda akamulilia, akamwambia baba, ukipenda tu kumbuka haya, kumbuka haya. Baba akasema nitakuongezea miaka 10 na ngapi? 15. Baba atukuzwe sana. Kwa sababu ya mazuri ambayo alikuwa amefanya nini? Wewe, mambo ambayo Elohim ameweka amana kwako, unayatumia kufanya nini? Kuna watu baba ameweka simu nzuri sana kwetu, si ndio? Ni wangapi hapa tuko na touch? Hebu inua tu simu yenye uko nayo. Usiogope kuinua, inua tu hiyo simu. Hatuna, umeona hapo brother Kuria, barikiwa sana. Wengine tunaogopa kuinua. Kuna watu baba ameweka simu za dhamana sana kwetu. Simu ya 18,000, 20,000, elfu hata 50, lakini hiyo simu haitumikangi kwa utukufu wa Elohim. Na anasema ya kwamba kwake walioweka vingi utahitajika nini? Wakati atakapokuja Yeshua atakuuliza ile simu ya 50,000 ulikuwa unaitumia aje kwa utukufu wangu? Kuna wengine wamepewa kiatu kizuri sana, akitembea ni mzuri, Anafurahia hicho kiatu kizuri 3,000 4,000, unaitumiaje kwa utukufu wa nani? Wa Elohim. Baba atukuzwe sana. Vyote ambavyo viko duniani ni vya Elohim, hata sisi wenyewe ni mali yake. Baba, vitu ambavyo ameweka ndani yetu tunavitumiaje kwa ajili ya utukufu wake? Akasemaje hapo mstari wa 3?
Wafalme wa Pili 20 mstari wa 3.
Aha. Ya.
Nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Mhm. Mhm. Aha.
Hezekia akalia sana, sana.
Ati Hezekia akalia sana sana. Hawa wandugu ambao wametuletea hivi vyombo, wao kuna kazi wamefanya, watamkumbusha Elohim. Watamwambia, Baba, kumbuka wakati moja nilitoa hela zangu nikanunua chombo kwa ajili ya kanisa la Timboroa. Wewe mtu wa Timboroa na utamkumbusha Elohim namna gani? Mwambie Baba, kile chombo chenye kilikuja wakati kilikuwa kinacheza nilikuwa nakurukia. Baba atukuzwe sana. Hicho chombo chenye kilikuja Baba, nilifanya bidii nikajua kuicheza kwa ustadi. Baba, hicho chombo nilikiweka vizuri, nikakihifadhi vizuri mpaka yule mwizi wa kupenda kuiba hakufanya nini? Hakupata hiyo nafasi. Nikakitunza vizuri. Baba atukuzwe sana. Hii ni mali ya Baba ambayo inafaa itunzwe vizuri. Nimalizie na Mathayo 21 mstari wa 28. Hebu niteremkie pale chini nione jinsi inavyosema, nikimkaribisha pasta ili amalizie huduma iliyoko mbele zetu. Nisomee hapo 21 anzia 28.
Mathayo. Lakini mwonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Ati kuna mtu alikuwa na vijana wawili.
Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo naenda kufanya kazi katika shamba la mizabibu.
Aha. Aha. Ndio.
Akajibu akasema, naenda bwana, asiende.
Mhm. Mhm.
Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki.
Ndio. Mhm. Mhm. Aha.
Baadaye akatubu akaenda.
Mhm.
Je, kati ya hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Fika hapo tu. Ati kuna mtu alikuwa na vijana wawili. Akaenda akaambia yule mkubwa, mwanangu, enda katika shamba la mizabibu ukanifanyie kazi. Huyu akamwambia, baba, nitafanya nini? Nitaenda, usiwe na shida, hiyo kazi nitaenda nifanye. Lakini hakushughulika kuenda. Sawa tu na vile sisi kuna mambo mengi tumeahidi Elohim. Huwa tunaambia Baba, Baba, ukinitendea haya nitakufanyia haya, ukinivukisha hapa nitafanya hivi. Hata kuna watu najua kati yetu hakuwezi kosa wenye waliambia Baba, hiyo keyboard ikikuja nitajifunza nijue kucheza vizuri sana. Unaweza kosa? Hakuwezi kosa, maana hata kwetu kuna, hata mimi niliwahi sema hivyo. Kaambia Baba, hii nikipata nitafanya hivi na hivi. Lakini wakati inapopatikana inakuwa ngumu. Baba atukuzwe sana. Ati kuna mwingine naye baba yake akamwendea akamwambia, mwanangu, enda katika shamba la mizabibu nifanyie kazi. Akamwambia, baba, mimi sitaenda. Hata hiyo nafasi sina, niko busy. Na baba yake akatoka akaenda. Huyu akakaa akafikiria, nimejibu baba namna gani? Ai, hapana. Wacha niende kwa shamba nifanye nini? Kati ya hao wawili nani alifanya mapenzi ya baba yake? Yule mwenye alikuja akatubu na akaenda kufanya nini? Mapenzi ya baba yake. Sasa wewe jiulize ndani ya roho yako, ni nini unafanya katika nyumba ya baba? Ni nini unafanya ili kuhakikisha ya kwamba kondoo, maana sisi wote tumewekwa kama waangalizi. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, hatutasoma 4, huwa tunaambiwa mstari wa 8 ya kwamba je, mimi ni mwangalizi wa ndugu yangu? Na kuna hata lesson huwa tunasoma tunaambiana sisi ni walinzi wa nini? Ama waangalizi. Mimi nikuangalie, wewe uniangalie, ili turekebishane, tusaidiane mizigo jinsi tunavyoendelea katika safari. Je, unafanya hiyo kazi ama tulisahau tukutanienge huko mbele nikisema ujue fulani alishindwa na safari? La, huyu hata nilijua hataweza. Baba atukuzwe sana. Tusaidiane mizigo ili wote tupate kuweza kuingia katika ufalme wa nini? Na tujue yeye aliyepewa vingi kutahitajika vingi wapi? Kwake. Hapo tunaogopa kusema juu tumepewa vingi sana. Tumepewa vingi na vingi vitahitajika kutoka kwetu. Baba wabariki na watende mema. Pastor.